Uliyekaa tangu toto, uchawi wa asili na kutoa kwenye shimo, na kutoa kwenye shimo, ninakuita njoo, rejea, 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 njoo, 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 njoo.
Niliota najifungulia mdomoni.
Yaani uliota unajifungua mtoto kwa njia ya mdomo.
Niliota najifungulia mdomoni, mtoto anatoka mdomoni.
Mtoto anatoka mdomoni.
Anatokea mdomoni na sehemu za uke.
Mtoto huyo. Yaani mtoto anayetoka mdomoni, kaeni kule. Mtoto anayetoka mdomoni ndio huyo pia anatoka sehemu hiyo. Hiyo sehemu ambako wanawake wanadhalia. Kwa ni mtoto huyo unayemuona mdomoni ndio unayemuona pia sehemu hiyo. Unajifungua. Ama ilikuwa ni mtoto tofauti tofauti. Kwenye mdomo ni mtoto mwingine na hiyo sehemu ni mtoto mwingine.
Sikujua sasa alikuwa mtoto gani, maana na mimi ndo niliota hiyo ndoto. Kesho yake asubuhi nikawa nimemuuliza dadangu, akawa ameniambia hiyo ndoto itakuwa na maana yake, itakuwa ndoto mbaya.
Uliota ndoto hiyo. Aha. Ndoto gani nyingine nje na hiyo ambayo umeota unajifungua mdomoni?
Kuna ndoto nyingine naota nimelala na mwanaume ila asiyekuwa na sio mume wangu.
Unaota umelala na mwanaume lakini sio mume wako. Na aina ndoto hii ambayo unaota umelala na mwanaume ni mara nyingi unaota ndoto hizo? Unaota mara nyingi. Sawa sawa. Ndoto nyingine unapaa, unakimbizwa.
Nakimbizwa,
Unaota unakimbizwa.
Naota nakimbizwa, nikishakimbizwa akinikaribia ninapaa.
Yaani unaota unakimbizwa alafu akakaribia wanapokaribia unapaa. Unapaa juu.
Kunikamata, wanapokaribia kunikamata napaa juu.
Wakaribia kukamata unapaa juu. Na hawa ambao wanakuwa na kukimbiza ni watu unaowafahamu ama usiowafahamu?
Ni watu nisiowafahamu.
Watu usiowafahamu. Kwa hiyo unapaa. Sawa sawa. Na hizi ndoto zimekuwa zinakuja mara kwa mara.
Sio mara moja.
Na ndoto aina gani ambazo unakuwa unaota unakula?
Kuna ndoto niliota nakula nyama, ila hiyo nyama nilipokula hiyo nyama baada ya kula hiyo nyama nikawa nauliza wenzangu, mbona tunakula hii nyama? Wakaniambia wewe si ule hii nyama ni ya mtu. Nikawa niambia mimi hii nyama silagi.
Kwa hiyo ukawauliza kwa nini tunakula nyama, wakakwambia hii nyama ni ya mtu. Wewe ukawaambia haulagi hiyo nyama, lakini mwisho wa siku ulikula.
Tule, nikawa nimekataa. Baada ya kukataa wakaanza kunikimbiza, wakaanza kunikimbiza. Nikawa nimekaribia maeneo ya pale kwangu, nilipokaribia maeneo ya pale kwangu nikakuta mlango uko wazi, nikawa nimefungua, nikaingia, nikafunga mlango, wakawa wamerudi.
Kwa wakawa wamerudi. Ukawa umewakimbia, maana yake ukawa umerudi. Ila walikuwa wanakulazimisha ule nyama. Okay? Kwa hiyo hii ndoto imekuwa ikijirudia mara kwa mara.
Yaani ndoto inajirudiaga mara kwa mara.
Lakini kuna sehemu nyingine ulikula.
Sehemu nyingine.
Kwa njia ya ndoto.
Kwa njia ya ndoto nishawahi kuota ninakula.
Ndio. Na ulikuwa unakula ni nyama hizo hizo?
Ilikuwa nyama.
Nyama hizo hizo nakula. Na kuna wakati mwingine unaota huko umezungukwa na watu katikati ila hauwajui. Na hizi ndoto umekuwa ukiota mara kwa mara. Sawa sawa. Aha, umeota mara ngapi umekufa?
Ndoto ya kufa. Labda ndoto ya kufa nishawahi kuota labda nimepata ajali.
Kwamba umepata?
Niliota ndoto nimepata ajali nikawa nimeumia. Nishawahi kuota hivyo.
Nishawahi kuota hivyo. Sawa sawa. Aha. Na unapokuwa umelala kwenye hiyo ndoto, kuna sauti wewe unasikia zinakuita?
Nishawahi.
Unaitwa. Sawa sawa. Oho. Sawa, sasa wewe una vita na mwezi huu Yangeongelewa mengineyo kuhusiana na wewe. Maana yake unatakiwa kufa. Ndio maana mimi wakati naomba hapa nimeomba maeneo nayo yaona na umekuwa hivi. Sasa nikusii, hii ni kwa faida yako, si yangu, ni faida yako mwenyewe, kwa sababu ukiwa mzima na ukiwa na uhai ni ya kwako. Sisi hapa tuna semina ya siku 7 inaisha Jumapili, na semina hii inasema hivi: sitaanza mwaka 2024 nikiwa na wachawi wa maisha yangu. Elewa vizuri. Sasa wewe ni mtu ambaye moja kwa moja wachawi wana haja na wewe. Elewa vizuri, wana haja na wewe. Wana haja na wewe. Na ndio maana mpango uliokuwepo maana yake ni kukuua tu. Kwa hiyo wewe unatafutwa kwenye huo ulimwengu usioonekana. Umeelewa vizuri? Sasa kitakachokusaidia ni wewe. Tunasema sitaanza mwaka 2024 nikiwa na wachawi wa maisha yangu. Kwa hiyo hebu njoo kwa hizi siku zilizobaki, kesho, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, ili Mungu akusaidie, kufundishe, lakini tuombe ili utoke kwenye haya matatizo. Na mara ngapi umeota unanyonyesha?
Kuota nanyonyesha? Kwa kweli ya kuota nanyonyesha ilikuwa bado niko binti.
Ulikuwa ukiwa binti? Ndio.
Nilikuwa naota nanyonyesha. Nakuwa nina mwanaume.
Unanyonyesha ukiwa?
Yaani ndao naota nanyonyesha. Kishamaliza kunyonyesha. Alafu nikikuta na mwanaume, yani naota kwenye ndoto nimelala na mwanaume.
Yaani umemaliza kunyonyesha mara tena unaanza kuota hivyo. Okay.